Na huku hawa waliokuja hapa wasikose burudani.
Kwanza huko wasingefungulia mbwa kwanza huko. Wasingeenda kulevo kwa bure. Wangewacha watu waingie kwa tiketi zao kwa hela zao. Alafu na kule si walikuwa wamechukua hela, na kule wangeweka pia nani geti ni wangeingia kwa hela zao. Si unanielewa? Lakini bure mtu si unaenda kama unaenda kwenye mkutano tu wa chama, kama mkutano wa Chadema wa CCM unaenda tu. Hii hali yako.
Mnapigana sana majungu. Wenyewe waliwaita nyie walanguzi, mmelangua tiketi, mnauza tiketi. Wao fungulia mbwa na tiketi wamemaliza.
Na ukisikia ulanguzi umeuza.
Umeuza.
Umeuza. Si ndio?
Hapo waliuza jina zuri.
Huyu aliyelangua sasa itakuwa kazi kwake sasa itatoka mikononi. Lakini mimi nisha level, nisha kwenye top yangu ya kali. Nimeshauza, nimefanyaje?
Umemaliza.
Nimemaliza. Hiyo swala mtu aliyekaa nazo mfukoni, amenunulia familia, mimi Simba linihusu.
Kwani Zanga ulikuwa ukiingia kwenye mtandao unazipata?
Magari mbona yalikuwa uwanjani anauza tiketi? Javi, mbona mnataka kutusababisha tuzungumze mambo mengine sofa? Wao kufika jana pale
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Toka saa 1 asubuhi mlikuwa pale.
Magari yalikuwepo tangu saa 12 alfajiri mpaka inafika saa 10 azinunuliki, mwisho anafungua milango watu waingie bure.
Bana we, wanachama, wana Pacome.
Lakini nataka niwaulize na wenzangu. Huyo mwanamuziki wenu mnaitwa nani yule?
Yupi? Harmonize.
Na yule mwenzake nani?
Mwenzake Mario
Na mwenzake watatu?
aliyekuwepo jana pale.
Sio alikuwa watatu?
Azembwela sio msanii, wasanii walikuwepo
Kuna mwanamuziki mwingine. Kevin watatu, kumbe nawajua. Walikuwa wanafanya nini?
wanaburudisha.
Kivipi wameimba kitu gani? Nini Yanga wameiachia alama kwamba wataendelea kuwa nayo? Ni ipi?
Wale waliletwa kwa ajili ya kutoa burudani, ni wasanii lakini wanafanya biashara. Kama pesa imewekwa mezani, Sheikh, washindwe kwenda?
Kwa hiyo waliona hawana sehemu ya kwenda kuzurura, bora kaingize pesa pale. Simba sisi, hebu angalia show iliyofanywa na Alikiba alafu ujaribu kuiangalia ile.
Pesa imeenda, lazima wachukue.
Kuna utakata gani walifanya Yanga ile? Si uchafu Yanga wamefanya?
Kwamba shughuli ya Alikiba ni kubwa kuliko walizofanya.
Yule jamaa Mungu amjalie afya njema. Mziki anaujua. Alafu akasema Simba wimbo niwatengenezea huu, siwezi kuleta mwingine kwa sababu utakwenda miaka 6, 7, 8. Alafu ndio kama yuko hai atakuja na kitu kingine kipya.
Huu wa vikombe vingi mnyama, huo utaenda miaka mingi.
Ule. Hata kuna mambo gani zaidi ya huo ndani ya nchi?
Anaupiga mwingi mnyama. Mnyama.
Tulinganisha na utakataka ya jana. Alama gani Yanga wameachiwa?
Mnyama, afu Mukwala akapewa penati pale.
Ile penalty huyu jamaa achana yule mtu. Yule mtu anajua mpira.
Mukwala yule.
Yule jamaa ni strike. Yaani nikimwangalia kama na Didier Drogba hawana tofauti.
Yaani Steven Desse Mukwala
Muite Didier Drogba.
ambaye anachezea Simba Sports.
Alikuwa anakaa na watoto wawili watatu, anakaa tukamwambia mwalimu mtoe, kuna shughuli yake tarehe 8 huyu.
Huyo Mukwala huyo
Huyo tarehe 8 yule.
asitumike sana.
Ile penalty kama alikuwa alifumba macho kidogo, lakini kaigusisha mwamba nikasikia pia. Wanakamwambia nyie tulieni, hii shughuli ya kwetu.
Mambo yanakuja.
Blaza tuko sawa sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Twendeni Benjamin Mkapa tarehe 8 tukaangalie burudani.
Ulikuwa unamsikia tu Joshua Mutale. Wenyewe wanamuita SGR. Kuna muda ilikata umeme au umeme ulikuwa mwanzo mwisho?
Mimi najua marefari wa Tanzania watapata hela sana mwaka huu kwa sababu ya yule bwana mdogo.
Kwa nini?
Kuzuia penalty zisiwe nyingi.
Kwa Mutale.
Nani kumkaba spidi ile? Beki za Yanga miaka 32, 33. Mtu ana miaka 21. Hiyo kasi unaizuiaje ile?
Wa.
Ile jana yenyewe wamekwenda kuomba kwa referee, tuzalilika. Jana yule Mpemba kaja na mama Karume jana akamwambia ya he, watu walibia shughuli weye.
Ile penalty.
Nini? Sisi wafungwa. Kaenda kufunika tuta la ajabu likotokea wala lijulikani. Imetoka kadi nyekundu nafikiri tunagombea kila bingwa barani Afrika. Pale kuonyeshana uchezaji kadi za nini?
Bana, semaji aliingia kitofauti. Tutoke kidogo kwenye mchezo, afu turudi huku kwenye sherehe zenyewe. Semaji Ahmed Ally aliingia pale Kimasai. Lakini jana Sunday Haji El Bughati mwenyewe anajiita hivyo, mtaalamu wa kuzungumza, huku mna mashine ya kuzungumza. Vipi ulimshuhudia vipi Haji Manara, namna alivyokuwa anawatambulisha wachezaji
Wasione aibu kwenda hawa nani wasemaji wa vilabu vyote Tanzania, wasione aibu kwenda kumuomba Ahmed Ally awe mwalimu wao au anawafundisha. Nilikueleza interview ile tuliyofanya kabla ya tarehe 3 kwamba Ahmed Ally ataingia tofauti sana. Ana kitabu kikubwa. Jana juzi sasa ndio akafungua kurasa 2
za kile kitabu?
ya kile kitabu. Kaingia kama Masai.
Imependeza, imekuwa kama surprise, kaingia kwenye utamaduni wa Kitanzania. Yaani jambo limekwenda vizuri sana. Sasa hatujui mwakani kama tutakuwa na afya njema, kama tutakuwepo ataingia na nini. Lakini bwana mdogo, Mungu amjalie afya njema, azidi kumpa ubunifu kwa kazi yake anayoifanya. Yuko vizuri Ahmed Ally sana tu. Yaani Mungu kama ni zawadi aliyotupa sisi wana Simba.
Niambie kidogo, Debora unamuonaje? Wenyewe wanamuita Dibra Mavambo.
Yule mnamkosea Iniesta.
Sasa hivi.
Ule uwanja na ukata, nakwambia ule uwanja anaufanyia vi.
Oui.
Yaani kulia na uona wote, kati anauona wapi, kushoto anauona wapi. Alafu nyuma kisogea hapa kuna mtu mmoja mbaya sana kutoka Nigeria. Ile ndio kipaji cha Nigeria, kina Sunday Oliseh, kina JJ Okocha, ndio uwezo ule mtoto Agustino Kichafu.
Pale yule kijana pale.
Ile ni habari nyingine brother. Ameingia timu yote ikarudi nyuma. Yaani yote pale wamebaki wawili tu.
Hiyo Simba hapo unazungumza umeiona kwa siku ya kwanza.
Na hiyo mwalimu kaikata vipande vipande. Yaani kakata vipande vipande. Chalambe, Maji Matitu, Mbagala, hajaiunga kwa Mbagala moja. Njoo tarehe 8 ustarehe.
Akumbe tarehe 8 sasa timu inakuwa
Njoo, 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 njoo. Leo goalkeeper nimeingia jadaka kwa mkono za mpira mmoja. Inapiga na kifuani, linapigwa kwa miguu, linasogea. Yaani mpaka anaambia kapumzike.
huyo Musa Kamara sasa.
Hajadaka mpira mkononi. Alikuwa anatia kifua tu namna hiyo, anasogeza na ipeleka. Ile beki unapita wapi brother?
Eh bana we.
Ukuta wewe uliko unakwenda kuugusa unataka kufa.
Hiyo Simba mpya wenyewe wanaiita.
Brother, kuna starehe sana mwaka huu.
Tajiri amemwaga pesa.
Yeye mwenyewe kapagawa. Mpaka anamwambia mzee wewe ni tajiri hapo uwanjani kuliko mtu yoyote. Akasema hapana, analukaluka tu kama mwenda wazimu.
Nikajiuza vipi tena kulikoni tajiri?
Namna gani?
Maana kuna muda nilikuwa naona
Anamuuliza tu again, tuongeze wengine au hao wanatosha? Try again kapata shida sana, namwambia tulie bwana mdogo, hawa bado wanakutumika hawajatumika. Anasema tuongeze kabla dirisha haijavuta, tuongeze.
dirisha bado liko wazi.
Dirisha bado liko wazi, tuongeze.
Mashine zishushwe zisishushwe.
Zishushwe. Try again anamwambia tulia. Anamwambia tulia. Shughuli hii bado vijana wako sawa sawa. Kwa sasa ni Simba muda mrefu nilikuwa sijaiona kustarehe yenye kasi, yenye spidi kali. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Hauna shaka, hauna wasiwasi aina yoyote, kisasi unakilipa.
Sina mashaka. Wana Simba wote na waiteni kwenye ngao ya jamii Alhamisi, wala usiwe na pressure. Tuko vizuri. Ile ya Simba ya ugonjwa wa moyo tena, hiyo tena tumeshaachana nayo tena hiyo.
Ilisha. Fadlu Davids amepata wasaa mzuri pengine wa kukisoma kikosi cha Young Africans kulikoni Miguel Gamondi kukisoma kikosi cha Simba. Ana nafasi ya kufanya vizuri dabi ya tarehe 8, unaliona hilo?
Yule mwalimu mkubwa sana anaweza kuhangaika na timu ndogo kama ya Yanga. Fadlu Davids ni mwalimu mkubwa sana, anaweza kuhangaika akapoteza muda kuiangalia Yanga. Nafikiri jana walikuwa bichi Simba wanaogelea tu, hata kuangalia hawakushughulika na mnaangalia nini mle?
Hawakuangalia chochote. Kwa Red Arrows hawakuona chochote.
Kwa nini waangalie ile timu Yanga na nini? Jana kama wale watoto mpaka mnakwenda kufanya fitina, kwenda kuwapa kadi nyekundu, kwenda kuwafanyia penalty ya mchongo, mna nini sasa? Wageni wale, kuna nini? Kuna nini?
Haujaona chochote?
Mimi siona chochote. Mimi nimeona Wazambia wamecheza mpira mzuri.
Mimi
Sasa wameshaanza kugombana. Wewe mwalimu anapanga timu yetu vibaya. Wote wawemo. Sasa hasa wachezaji wenu jamani, leo mechi moja tu.
wakina nani wacheze wote? Wanataka nani wacheze wote sasa?
Wanajua wenyewe. Muulizeni nani Baba Levo. Kalalamika jana mpaka anapiga watu. Wewe mwalimu anatukosea. Timu yetu anaipanga vibaya. Si ndio hii mnasema kwamba ya ikabiki.
Mara hii B level baba mtaalamu ameshaanza kuzungumza
Jana kapiga kelele sana.
kwamba mwalimu
Mpaka watu wanapiga makofi.
alikuwa anataka nani na nani waanze.
Yeye anajua mwenyewe. Anaambia wazee wote wapangwe, Chama, Aziz Ki na Dube wote wapangwe. Hataki wasicheze tofauti tofauti. Sasa ukiwaweka wale tayari Yanga imeshakufa, wakabi wanakuwa kama maiti wako uwanjani tu. Wala wakabi.
Mobeto umemuona Mobeto? Mobeto ana enjoy.
Mabeto ana enjoy, Mabeto ana enjoy na yeye kwa kweli mtoto wa kike ameamua kuchagua. Mimi niombe dua tu waoane.
Wanaendana.
Wanaendana Tafanyaje sasa?
Jana ulimuona pale uwanjani naye alikuwepo.
Nimemuona jana na kapewa jezi ya TP Mazembe kavaa. Nimeona jezi ya TP Mazembe kavaa. Sasa yafanyeje?
Hem, tumalize, unaambia nini sasa wana michezo? Unaambia nini wana Simba?
Tukutane tarehe 8 Benjamin William Mkapa kama kawaida yetu. Jeshi liko vizuri, wapambanaji wapo, na sisi mashabiki tupo kama kawaida yetu. Tukawape nguvu tena
MZEE Masatu yuko fit kalikiti,
sana sana kuliko siku zote.
anaisubiri tarehe 8 kwa hamu kubwa.
Tena ingewezekana hata leo
Mshuke mkipige.
tumalize, watu wa relax waendelee mambo mengine.
Basi tuseme inshallah tarehe 8 tukute wazima.
Amin, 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 amin.
Amin.